Kulikuwa na well trained soldiers. Kenya wako hapa, soldiers wako. Sababu gani? Akitupa tear gas anarudisha. Huyu ni soja ama si soja?
Soja, Comrades power.
Ya pili, their unity. Hata Samori Toure watu wake walikuwa pamoja, wakaresist French. Gen Z wako pamoja, juu hakuna ukabila, kweli ama si kweli?
Kweli.
Tena West Africa, Samori Toure, the reason why resist, walikuwa wanajua terrain. Terrain maanisha walikuwa wanajua hiyo area yao.
Yes.
Gen Z wanajua Nairobi, ama ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ukikuja na Tom Mboya anajua.
Yes.
Ukikuja na huko chini parliament anajua.
Yes.
Muthurwa anajua.
Kabisa.
Ukikuja na Westlands anajua, utapeleka wapi?
State House, State House anajua.
State House anajua mahali yako, mahali iko.
Yes.
Alafu bado unasema hawezi resist. Unasema nini? Unasema nini? Na huyu ni mtu amekubali, hakuna kitu ameacha nyuma. Mama yake anateseka, baba yake anateseka, hajaza. Ukimpiga ameenda tu hivyo. Bado nataka kumwambia yeye, uwezi bwana, bado nataka kumwambia mtu amesoma huwezi compete na yeye. Juu mtu amesoma anakuangalia tu hivi anasema wewe kichwa yako ni mbaya.
Yes.
Enda pale kuna madaktari. Maandamano ya Raila sijawahi ona madaktari.
Lakini hii tulikuwa na
Unatembea, anatembea anauliza, unasikia wapi uchungu? Wapi unasikia? Unamwambia ni kichwa. Lala chini. Kichwa ametibu. Na tena unaenda.
field work.
Tunapigania Kenya, si nchi nyingine. Nataka kumwambia hata foreigners wajipange. After kumaliza na Ruto, foreigners wanaenda.
Comrades power.
Si kudanganyi.
Kenya ni yetu.
Comrades power.
Tuwezi kuwa Mkenya anavaa nguo moja kutoka Monday ana Friday na tukienda maandamano foreigners anakuangalia huko juu hivi.
Kongo anatengeneza
Asisi
Aende angalie mtu huko kwao.
kahawa hapa.
Yes.
Tukisaga Wakenya ndio watarudi. Wamepewa first priority hapa Kenya. Unasikia nini foreigner anasema yeye hana shida na finance bill. Hana shida aje na anakuni ya Kenya. Anakunia anasafisha hizo hizo vitu zake wapi? Hapa Kenya. Mpaka mtu ametoka hapa Burundi anasikia poa kuliko Mkenya.
Hey.
Hadi Mkenya akipigana na foreigner unasikia Mkenya ndani for 20 years na ni Kenya yake. Nataka kumwambia MPs tumechoka na tunaomba Baba mbinguni kama vile unataka. Mungu alishapanga 2024 Ruto utakuwa president wa Kenya. On Tuesday saa 10 kamili raia wataingia parliament. Waliingia ama hawakuingia?
Tuliingia.
Wewe unasema kila kitu hati hizi kwa impossible, itakuwa impossible. Unasema wewe unasema ni impossible, itakuwa possible mbele ya Mungu. Sababu gani? Kama Mungu alipanga, I'm telling the truth. Kama Mungu alipanga Wakenya watang'oa Ruto, baba uende wapi watamng'oa?
Yes.
Watamng'oa, I'm telling the truth, watamng'oa.
Sugoi direct.
Na kama alipanga hatutamng'oa, hatutamng'oa. Na kama alipanga ataenda term ngapi, anaenda. Na vile naona Mungu amepanga Wakenya watang'oa Ruto.
Yes. Ni hivyo.
Amepanga.
Ni hivyo, ni hivyo tu.
Sababu gani? Kwani Mungu amekubali upige huyu jamaa risasi? Wewe uko na wewe unaweza tengeneza mtoto. Wewe unadhani kuchukua kitu yako weke pale, wewe unajua vile mtoto anatoka wapi? Na hizo sayansi yako umesoma kadogo. Unasema mtoto ati mwanaume akipatana na dem, ati mtoto inatoka. Unajua mtoto inatoka wapi?
Atafute akilia.
Unajua? Kama unajua kutoa mtoto, mbona akikufa hizo mrudisha tena? Uko na power ya kumtengeneza na ya kwa, yani akisha kufa mbona wewe uende tu kwa kaburi yako mwambia nani simama? Songa songa simama na nisimame. Unalia mpaka utoe mapua zote, lakini bado nimelala tu pale nakula pamba. Kama uko na uwezo. Ya mwisho nataka kupigia Wakenya hesabu. Nataka wale mtu ako na calculator upige ndio ujue MP anakunyanyasa. Piga tu hesabu, nataka tucalculate ndio tujue MP wanatunyanyasa.
Kuna MPs wengine hata kwa parliament hawajawahi ongea. Hawajawahi ongea, lakini hawezi kosa kuenda pale. Hawezi kosa. Sababu gani? Kwanza chakula ni free. Uliona mchele ilikuwa pale, ilikuwa ya nani?
Ilikuwa mingi.
Ilikuwa free, ilikuwa yao na Riggy.
Mchele ile mchele ilikuwa ya nani?
Ilikuwa mingi sana.
Ilikuwa free.
Pombe ilikuwa pale, ilikuwa ya nani?
Pombe ilikuwa 15,000.
It means tulipigia walevi kura.
Na ni ya dark.
Tulipigia walevi kura. Wewe una take time yako wewe kunywa hata pombe, unaenda kupanga, unaenda. It means wale MPs walipiga yes walikuwa walevi. Walikunywa pombe.
Yes.
Wewe umeshatoka hapo uende usiwe pombe kwa parliament.
Ilibidi nionje.
Nani ameshaona nini mpaka hadi Wetangula wako na jikoni yako kwa parliament na jikoni yako kwa nyumba yake. Parliament aina gani hiyo? Mchele ya parliament wananunua kilo moja 50 na sisi kilo moja ni 120. Alafu wanakuja wanaongeza pombe yao. Katikati yetu hapa nani anaweza nunua pombe ya 16,500? Nani anaweza ku afford? Nani anaweza ku afford?
Mimi hata
Hata hizi club zote sasa Soweto, umeshaona pombe kama hiyo?
sijaiona mimi. Sijawahi ona.
Umeshapata nayo?
Mimi sijawahi ona.
Tulikuja tu nayo hiyo siku.
Na nikinunua pombe ya soda kunywa.
Kwa hii maandamano imefanya tujue parliament kuna pombe ya 16,500.
Hiyo Tuesday peke yake tulikuja nayo.
Hiyo ni ya mbunge, si ya speakers.
Hata karao akunywi. Hata karao aliingia kwa supermarket akaiba pombe kama hiyo pia aende tu aweke kwa display yake.
Alichukua Chrome Naivas.
Sababu gani? Sasa mtu ako na calculator nipigie hii hesabu na tujue ni ngapi.
Yes.
Kama pombe moja tu hivi, pombe moja. Hii ni ratio proportion. Pombe moja ni 16,500. Pombe moja ni 16,500
Yes.
Jana bottle of
na
Wabunge ni 350.
wacha tu wabunge na parliament wanaendanga mara ngapi?
3 times a week.
3 times in a week. Hebu sasa piga 16,500 times 3.
17 million 325,000.
Wacha tunyamaze tusikie. Pombe. Nasema hivi.
Yes.
MPs total ni ngapi?
Pesa MPs ni 350 50
Ni 3. MPs ni 3 what?
350.
Hebu songa hapa karibu. Nasema hivi tuanze hesabu.
Yes.
Kama pombe moja ni 16,500, MPs ni ngapi?
Yes. 350.
Piga hiyo ni ngapi?
Nikipiga hiyo
16,500 times 350 MP.
inatoka 5,775,000
Times 3 times in a week.
times 3 times, ndio? Times 3 inatoka 7.
4 times 4 times in a week.
Oh, times 4. Times 4 inatoka 23 million 100,000.
23 million times 5 years.
Times 5. 115 million.
115 million divide. Hiyo ni mtu mmoja.
Eh. Ah, hiyo ni watu 350.
Hiyo ni wote.
Eh.
Hiyo ni wote.
Eh. Hiyo ni ya mwezi, hiyo ni ya mwezi.
Hiyo ni ya mwezi.
Hatujapiga mwezi.
Order, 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 parliament,
Hiyo ni nyamaza.
Hiyo ni mwezi 5, si mwaka.
order. Order, order, order.
Nasema hiyo ni mwezi.
Eh. Ah, ah, hiyo ni siku.
Order, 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 order,
Hebu nyamaza, nyamaza.
Times 180 days.
order.
Because in a year tuko na 365 days.
Sawa.
So wanaenda mara nne kwa wiki. So times 185 days. Piga hapa hivi.
Nasema hivi.
Eh.
Nyamaza, tukuje one by one.
Yes.
Nasema kama 16,500
Yes.
times 4.
Times 4. 16,500 times 4. Jibu ni 66,000.
Times 12.
Times. Hiyo ni 1 month.
Yes.
Hiyo ni 1 month times 4.
Yes.
So times 12, 1 year.
Times.
Times 12. 1 year.
Yes.
Alafu times 12.
Times 12. Aya.
Hebu nyamaza. Hiyo ni 4 days in a month. Tuko na month. Month tuko na wiki ngapi? 4.
Wiki 4.
Wiki 4 times 16. Juu wiki moja ni 4. Wiki moja ni 4.
Yes.
Wiki moja ni 4. Sasa tunaanza maths.
Yes.
Tunaanza maths. Wewe tulia tu.
Sawa.
Lazima tushike kama MPs.
Yes.
Sawa.
Na hiyo ni pombe peke yake,
Nasema hivi ni
Yes.
sio mchele.
16,500 times 16 days.
Yes.